Jambo la tatu ni utekelezaji wa sheria kuhusu uhuru wa kuabudu. Ndugu Waislamu, hapa nataka kuzungumzia swala la uhuru wa kuabudu. Sote tunatambua kuwa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 19 kifungu kidogo cha kwanza mpaka cha tatu imeweka bayana kuwa kila mtu anayo haki ya kuchagua imani anayotaka kuifuata. Aidha, imesisitiza kuwa kila mmoja anaweza kufanya ibada na ni jambo la hiari la mtu binafsi. Kwa mujibu wa vifungu hivyo vya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mmoja anao uhuru wa kuabudu ili mradi havunji sheria ya nchi. Ni wasihi sana viongozi wa madhehebu ya dini katika kutekeleza haki yetu ya kikatiba kuhusu uhuru wa ibada, tuzingatie pia wajibu wetu ulioainishwa kwa mujibu wa sheria zilizopo. Ninawaomba sana, endeleeni kuwa kioo cha jamii katika utii wa sheria ili waumini wetu waige mfano kutoka kwetu viongozi. Aidha, nitoe wito kwa Watanzania wote kuwa japokuwa tunazo tofauti za misingi ya madhehebu na imani zetu, tuheshimu imani za wenzetu na tuendelee kustahimiliana kwa kuwa sisi wote ni waja wa Mwenyezi Mungu.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.